Sasa sijui nitamwita kiongozi wa upinzani ama aliyekuwa kiongozi wa upinzani.
Yupi tena? Yupi?
Raila Odinga.
Raila Odinga.
Raila Odinga nimeona kuna kauli pale ameweza kusema kwamba hatawania urais mwaka 2027.
Ndio amesema.
Sasa sikiza kauli, anasema kwamba atamuunga mkono nani? Rais William Ruto iwapo maelewano ya sasa yataheshimiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Amependekeza pia kufutiliwa mbali kadi ya kupiga kura. Na kutumia mbinu ambazo ni za kisasa ama mbinu za kidijitali za kupiga kura.
Ndiyo.
Sasa swali langu linakuja pale.
Naam.
Raila Odinga anasema kwamba atawania urais mwaka 2027, lakini atamuunga mkono nani? Rais William Ruto. Je, huu ni mkakati wa kuunganisha taifa ama siasa za, mimi nasema, za kujipanga upya?
Kusema la kweli, sina hakika maana matamshi ya Raila kwamba hii ni mara yake ya mwisho kugombania kiti na mambo kama hayo sio masuala ya kigeni. Hayo kwa mgeni nchini Kenya atakubaliana nayo.
Atakubaliana.
Lakini kwangu mimi kwa hii miaka michache nimeishi, ya? Miaka michache ile nimeishi, amenishinda labda kwa miaka miwili mitatu tu kwa umri. Kwa hivyo mimi na hiyo miaka michache nimeishi, naweza kuambia hivi, ya?
Ndio.
Hili ni swala la kisiasa na nitakurudisha kwa mwanamuziki mmoja anaitwa Meja. Meja akiwa na ule uraibu wake, akiwa na uraibu wake anasema hii ni mara ya mwisho, hii ni ya mwisho tu.
Ndio. Ndio.
Akipigiwa simu aambiwe aende South B, anaanza kuona miniskati, anasema hii ni mara ya mwisho, Baada ya hii sasa nakwambia nini?
Hii ni ya mwisho tu.
Itafika wakati utakuja kusikia wananchi ndio wameniomba, wamenisihi, wamenililia, wameninyenyekea, na mimi nikavunjika, nikakubali, nikasema wacha nipiganie kiti. Nilikuwa nishakata kauli, sitapigania.
Lakini amesema hii ni ya mwisho.
Hii ni ya mwisho, hii ni ya mwisho.
Ni ya mwisho.
Na sasa kama unaweza kumkubali, si unakubali pia ya Meja kwamba ni mara ya mwisho.
Ni ya mwisho.
Hii ni ya mwisho.
Kwa hiyo bwana JK, Swala zima la
Naam.